Kunyang'anywa sanduku. Bwana asifiwe. Ni dhambi ya watoto wawili wa Ali. Bwana asifiwe. Si tunakumbuka vile walifanya? Bwana asifiwe. Dhambi zao na baba yao kutokuwakataza kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Pale tulikuwa mkesha, tulipelekwa hapo nyuma. Bwana asifiwe. Baba yao alikuwa anasikia, pengine hakuwa akiona, lakini alikuwa analetewa habari vile watoto wake wanafanya nini, wanafanya. Bwana asifiwe. Na hata siku moja akawaongeleza, akawaambia, maneno ninayosikia mnatenda sio mazuri. Nataka niwaambie, mtu akimkosea mwenzake Mungu atamhurumia, na Mungu akimkosea Mungu atahurumiwa na nani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukimkosea mwenzako, kuna jambo pengine uende umwambie akusamehe na Mungu akusamehe. Na ukimkosea Mungu, Bwana asifiwe. Ukimkosea Mungu, hata Ali hakujua itafanywa aje. Na hata waleo Mungu atusaidie. Yale walitenda, hata nasi siku ya leo ndio tunatenda. Bwana asifiwe. Unafikiri wakati unakataa kutoa fungu la kumi hutendi kama wao? Bwana asifiwe. Si unatenda kama wao? Macumĩkĩire nyama. Na usisahau ati nyama zenye walikuwa na tamaa nazo katika ile kitabu ya tatu, Mungu alimchagua Haruni na familia yake, akasema ndio watakuwa wakienda mbele za Bwana kumtolea sadaka, na akasema kwa zile sadaka wanachukua sehemu zingine wanaweka. Unafikiri walikuwa wanaweka za nini? Si za kutumia. Akasema sadaka ya kuteketezwa wanachukua sehemu, sadaka ya altar wanachukua sehemu, wanajiwekea yao ya kutumia. Lakini wana wa Eli hawakutosheka na ile nini, ile sehemu. Walionelea ni vyema waende hata wakazitoe kule jikoni, watoe zile zimenona. Bwana asifiwe. Watoe zile zina mafuta, watoe zile wanafikiria ndizo nzuri, na waende wajichomee wenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ujui hata waleo tuko vile. Hey, wakati unaambia utoe fungu la kumi, Bwana asifiwe. Mungu hakujua unabaki na zako. Mungu hajui unabaki na zako. Si alikwambia ikiwa ni 10 umupe moja, ubaki na ngapi? Bwana asifiwe. Haikutoshi ile sita, ati ukiongeza hii moja ya 10 ndio utatosheka. Bwana asifiwe. Wewe na Mungu nani ana nyingi? Si ni wewe? Na kwa nini uko na tamaa ya kuchukua kale kamoja ka Mungu? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hatutosheki. Bwana asifiwe. Tuko tofauti na wale, tuko tofauti. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Hakuna jambo Mungu hajatufanya. Bwana asifiwe. Hakuna jambo hata moja utasema Mungu hajanitimizia, na ile hujatimisiwa ni tamaa zako. Bwana asifiwe. Neno lasema fungu la kumi ni kifunguo ya kufungulia baraka za Mungu kutoka mbinguni. Ukikula kifunguo, hasara ni kwa Mungu. Hasara ni kwa Mungu. Ukikula kifunguo, Bwana asifiwe, baraka itatoka wapi? Wacheni tuendanishe. Baraka itatoka wapi? Ukikula kifunguo, mbinguni kunafungika. Utakaa na mashida, ukae na mashida, kesho ukipata kidogo bado unakula funguo, kesho kutwa unapata, badala ya kufungua unakula. Utaendelea kupata ama kukosa? Si mashida itaendelea kukukumba. Dakika ya mwisho utafanya nini? Utaiba. Amen. Hutakuwa.
Mwaminifu, utakuwa muongo. Ukikopa vitu ya mtu hulipi, kwa sababu huna mahali ya kufanya nini? Huna mahali ya kutoa, si ulifunga? Amen. Ati ulifanya nini? Utalipa. Bwana asifiwe. Baada ya kukosa kulipa utakuwa mwaminifu? Mwenyewe ule ulikopa ukimuona pale unapita wapi? Amen. Ni hivyo ama si hivyo? Na bado ukiendelea kutokufungua, mashida itakuwa ikiendelea. Bwana asifiwe. Hasara ni kwa nani? Amen. Kwa hivyo sio kutojua, hata wale walikuwa nazo, lakini watamaa ili waharibu. Hata nasi tumewachiwa 9, lakini haka kamoja ka 10. Bwana asifiwe. Ni kama kale kakondoo kaulia. Ati Daudi alikuwa na wake wengi, wengine walikuwa ngiri concubine, wa bibi zake walikuwa 700, lakini kale kamoja tu kaulia. Bwana asifiwe. Ndiko alienda kuchukua na akafanya nini? Akachinja. Bwana asifiwe. Baada ya kuchinja kale kamoja alifanyaje? Si aliendelea kufanya dhambi? Kwa sababu alifuatilia akaua nani? Unaona dhambi vile zinaendana. After kuchukua bibi ya Uria akachinja, alifuata bwana yake akaua. Ndiposa afiche nini? Afiche dhambi. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo ndivyo tuko. Mungu atusaidie. Hivyo ndivyo tuko. Na wakati walitenda dhambi, Mungu alisema hata nani akiniambia hii familia ya Ali lazima niimalize. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimesema hawa ndio watakuwa wakinitolea sadaka. Usisahau ni ile familia tu ya Aaron ndio imekuja hata kwa Ali. Na Mungu alikuwa ameapa hawatakosa mtu kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Watakuwa hawa wakimtolea nini? Sadaka. Lakini nikwambie, wakati Eli na watoto wake walikosa, Mungu alisema hawatamtolea sadaka tena hiyo familia. Na katika ile familia, Bwana asifiwe, Mungu atawafanya wakose. Atawafanya nini? Wakose. Na katika ile familia atawamaliza. Na mwenye atabaki hatakuwa na kitu ya kukula. Bwana asifiwe. Ataishi kufanya nini? Kuomba. Amen. Unaona vile dhambi zinatufanya? Mnaona vile dhambi zinavyotufanya? After kuzitenda unatenda kadogo. Hako kadogo kanazaa kengine. Hako kamezaa kanazaa kikubwa. Amen. Unajua ukifanya jambo leo, tuseme nitatumia Mama Dino juu ninampenda. Mama Dino afanye jambo na rafiki yake Rakeli asijue vile alifanya. Unafikiri ataacha kufanya? Juu hakufanya nini? Hakuonekana. Kesho atafanya ingine. Na bado akiona haijaonekana, kesho kutwa anafanya nini?
Tafanya ingine.
Lakini binadamu anasema siku za mwisho ni ngapi?
40.
Siku moja tutamuona uchi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunatenda dhambi na kuyafanya mambo vibaya, tusifikiri tumejificha. Ni kama tumefanya hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hamunioni?
Tunakuona.
Bwana asifiwe. Siku moja hata vile umefanya tutafanya hivi. Na tutafanya nini?
Tutakuona.
Tutakuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Mungu afanye nini?
Atusaidie.
Atusaidie. Ni kwa sababu kama sio dhambi za hawa vijana na baba yao, nikwambie sanduku la agano halingetolewa Shilo. Bwana asifiwe. Na wakati Mungu aliamua kuwamaliza, mhubiri wa juzi alituambia walikufa watu wangapi? Siku. Bwana asifiwe. Eli alikuwa na huzuni sana na sanduku. Hakuimagine wataenda washindwe, sanduku iende.
Kwa hivyo juu ya kufikiria ile sanduku alikaa kwa barabara, makutano ya barabara, akakaa akiangalia kule vita inapiga, lakini shida yake ilikuwa nini? Sanduku. Hakujua watoto wake watakufa. Shida ilikuwa sanduku. Sanduku la Bwana lisifanye nini? Isiende. Lakini akikaa hapo, mmoja alitoka wapi? Vitani, akapitia kwa kijiji akiambia watu vile kulikuwa, akakuja mpaka kwa Eli akamwambia, unajua vita tumepigwa, tumeshindwa, sanduku limeenda, na hata watoto wako wawili wamefanya nini? Wameuawa. Hebu ona, iliendelea. Na yeye wakati alisikia akafanya nini? Akaanguka na akafa. Bibi ya mmoja wale wawili walikufia vitani, aliposikia na yeye akazaa kabla ya siku. Yeye na mtoto wote wakafanya nini? Bwana asifiwe. Hebu ona hasara. Hebu ona hasara. Nilijifikiria sana. Nikaambia Mungu nisaidie. Nikauliza Mungu, kumbe tuna mashida mingi hii dunia. Unakuta familia imekuwa watu watano mara moja. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Kuna nini? Kuna sababu, kuna dhambi. Bwana si hivi bure. Si hivi bure. Kwa hivyo tukikaribia hapa ambapo ni chapter 7, wakati waliitiwa nini? Unajua hiyo sanduku ilikuwa imesumbua wale waliichukua sana. Iliua mamia ya watu ikiwa kwao. Na wakati waliona inawamaliza wakaifanya nini? Wakairudisha. Sasa hapa Daudi na wenzake hapa ndipo wanaenda kuleta nini? Waende wakaleta sanduku. Nikwambie, ukisoma chapter 6, sijui chapter 8, inasema wakati Daudi walienda kuileta ile sanduku la agano, Daudi alitaka aende ailete aipeleke kwake Mispa, juu alikuwa anaishi Mispa. Lakini wakiwa kwa njia wakienda, kuna wakati sijui ni ndegwa hii, sijui ni zile zinalima ng'ombe, ikapita mbele ya sanduku na ikafanya nini? Ikataka kuanguka. Alafu mmoja alikuwa anaitwa Uza, sijui alikuwa karibu na sanduku ama aliona akiwa mbali, akakimbia kufanya nini?
Chukua.
Kushika. Ati Mungu alimuua hapo
Hapo.
Hiyo ni kusemaje? Sanduku la agano si kitu ya kufanya nini? Ya kuchezea. Daudi alishangaa na akasikwa na uchungu mwingi, akauliza, kwa nini Mungu ametenda hivyo? Bwana asifiwe. Daudi akasema, hata kama nilitaka liende kwangu, sitaipeleka wapi? Akakataa. Akasikia uoga. Bwana asifiwe. Kwa sababu aliona sio kitu ya kufanywa nini? Sio kitu ya kuchezea. Sio kitu ya kuchezea. Hata nasi siku ya leo, sanduku la agano, Bwana asifiwe, ni wokovu tunaofanya nini? Pokea. Bwana asifiwe. Sanduku la agano ni nini? Ni wokovu. Tulihubiriwa sijui ni Sunday hii hiyo ingine about the ile ihengere cia maathani inaitwa the tablet, ile zilikuwa zimeandikwa nini? Amri 10. Bwana asifiwe. Ati wakati Daudi na Musa alikuta watu wamerudi kuomba ng'ombe, alipiza chini ikafanya nini? Ikavunjika. Alafu Mungu akasema watengeneze ingi. Akasema hiyo ni Mungu alitengeneza. Hii ni nyinyi, ni wewe utafanya nini? Si wewe ndio uliua. Wewe ndio utafanya nini? Utatengeneza. Akatengeneza na akapeleka akafanya nini? Akaandikiwa. Bwana asifiwe. Ilipelekwa ikaandikwa. Lakini tufikapo agano jipya, Mungu alisema in Ibrania, hataandika tena yale maandishi kwa zile tablets. Bwana asifiwe. Lakini na ujue hizo tablets ndizo zilikuwa zinawekwa wapi? Kwa lile sanduku.
Ile Ark of Covenant, hizo ndizo zilikuwa hapo, zilikuwa moja ya zile zilikuwa wapi? Hapo ndani. Kwa hivyo Mungu akasema, kutoka sasa sitaiandika tena, lakini nitakuwa nikiandika wapi? Kwa roho zetu. Amen. Kwa hivyo kila mmoja ni nini? Ameandikwa. Sanduku la agano liko wapi? Ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafikiri una raha? Bwana asifiwe. Unajifikiria una raha ama umetosheka, lakini kama umeokoka, Bwana asifiwe, sanduku la agano liko wapi? Wakati unatenda dhambi hujui linafanya nini. Unajua pengine huonangi na huonangi likifanya. Bwana asifiwe. Sanduku la agano ni moto wa kuotea mbali. Bwana asifiwe. Likiwa ndani yako bado ni moto. Bwana asifiwe. Wakati mmoja tuongee kuhusu, wacha tuache kidogo hiyo, tuongee kuhusu hii. Bwana asifiwe. Si hii ni madhabahu? Tunaamini aje? Iko na nguvu na tunaamini Mungu ni kama Mungu wetu ako wapi? Bwana asifiwe. Nikija PCEA, mimi ni Mkatholiki huko nyuma, nilikuta watu wa PCEA wakiwa waoga sana kuingia vestry. Ikiambiwa vestry, unamwambia enda ulete kitu kwa, hawezi fanya nini? Hawezi ingia. Bwana asifiwe. Na hata madhabahu ukiambia mtu akuje achukue kitu hapa, anakwambia hawezi kuingia wapi? Bwana asifiwe. Siku ya leo tuko vile. Siku ya leo tuko vile tulikuwa. Tukitaka kuja huko, hata kama ulilala wapi? Kwa madhabahu.
Unaingia.
Bwana asifiwe. Hata kama ulikuwa wapi? Kwa vestry. Bwana atusaidie.
Sana.
What is the difference we have kutoka na ile ya nani? Ya wale vijana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo Mungu wetu ana hasira juu yetu. Bwana asifiwe. Mungu ako na nini? Ni kwa sababu tuliharibu hiyo agano ilikuwa ndani ya roho zetu, na tunaendelea kuja kuharibu nini? Madhabahu. Unajua huwezi kuharibu madhabahu ati utoke hapo kwa kitu uyaharibu. Uliharibia ukiwa wapi? Ndio, kwa sababu kitu ya kwanza uliharibu nini? Agano. Bwana asifiwe. Uliharibu agano, ukakuja kwa kanisa kama imefanya nini? Imeharibika. Bwana asifiwe. Alafu unakuja kuingia kwa nini? Kwa madhabahu. Ingĩraga nyũmba ya Ngai wĩkĩte atĩa? Ũcerete. Si ati ukuje ukifanya hivi. Bwana asifiwe. Ni matendo yako maceme uria Ngai arauga atiriri, usifanye hivi, wachana na usifanye, wacha tamaa. Bwana akusaidie. Wacha kuchoma na ile jiwe, unatoa ile imenona, unafanya nini? Unakula dhambi. Bwana asifiwe. Wacha tamaa, tosheka na kile tosheka. Hata usipokula leo, kwani Mungu atakunyima leo na akunyime kesho? Kwani wewe ndio amedharau sana? Bwana asifiwe. Hata usipokula leo, kesho utafanya nini? Naambianga watu wa leo hivi, zamani tukikula githeri tulikuwa tunafikiri ni umaskini. Yenyewe siku zile ulikaa nini? Umaskini. Tukikula ile ugali ya kisiagi ni nini? Tukikunywa majani chai bila majani na sukari ni leo hata matajiri wanakula nini? Si wamerudia zile? Bwana asifiwe. Wacha tamaa. Wacha nini? Hata zile ndizo zilikuwa mzuri kwetu. Bwana asifiwe. Ndio zilikuwa za kutujaa, lakini kwa sababu ya tamaa, sukari, nini, majani, sijui. Bwana asifiwe. Nao magonjwa ya sukari zimejaa, magonjwa ya nini na nini ni kwa sababu hatutosheki na kile tuko nacho. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Kuna kastori kalipeanwa na mtu, sijui.
Ni nani? Sijui, sikumbuki ni wapi. Akasema vile, sijui ni preacher mwenye wa Saturday. Ati mama yao alikuwa anawaambia wapike, anawekelea maji jikoni. Ha? Wacha akishe aweke moto. Anaweka tu kuni, maji itakuwa chakula. Lakini mama ameweka nini? Ametumia nini? Hekima. Anaweka maji jikoni. Anaweka tu kuni. Mama haijaiva, ngoja itaiva. Iko karibu, iko karibu mpaka wanalala wote. Atauliza chakula tena. Na kwa sababu hakuwa na chakula, wanaenda wanalala. Kesho anaamuka mapema, hawatamkuta. Anaenda kutafuta kabla haijafika lunch, wanakula. Bwana asifiwe. Nilikumbuka hiyo aliongea nikajikumbuka. Kuna wakati hata nasi tulikuwa na shida imefika hapo. Na wakati inafika jioni, mimi ninatayarisha chakula tu vizuri tu. Kwanza hiyo ni chakula, si maji, ni chakula. Naitayarisha vizuri vizuri, si wanaona nikitayarisha. Nitayarisha vizuri vizuri vizuri. Watoto wanaendelea kulala. Mami itaiva lini? Ngojea kidogo. Itaiva, itaiva. Mpaka anala. Ninachemsha maji, ninawaosha miguu vizuri. Ninawachukua moja moja nikipeleka wapi? Kwa kulala. Hiyo chakula nikimaliza kupika, hata mimi sitaweka kwa sahani nikule. Ninaziweka. Bwana asifiwe. Kesho asubuhi, it will be the first thing for me to do. Ninachukua sahani, ninaweka chakula, sasa hiyo nimepika chai, ninaweka kwa kikombe. Nilikuwa nainua mtu kwa kitanda, ninamkalisha hapo hapo. Akifungua macho, chakula ni hii na chai. Atakumbuka jana? Atakumbuka jana? Chakula tunakula. Na sikwambia baba yao kujua hakuwa huko, alikuwa Moro na mimi nilikuwa nyumbani. Bwana asifiwe. Wanakula, ninawekea ingine kwa tin, kachai ninaweka kwa chupa, wanaenda nini? Bwana asifiwe. Nani atajua vile tulilala? Hata mama yangu hakujua. Siku ile nilimpea hiyo kisa alishangaa. Ananiuliza, Mama Mwangi, ulifikisha watoto hapo? Namwambia ulijua? Hata kama sikujua ulikosea. Sasa nitashinda nikiomba leo na kesho niombe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata tukilala kama hatujakula, si kesho asubuhi tunakula. Bwana atusaidie. Hata njaa haiwezi kutuua mpaka ufanye dhambi. Na nikwambie ukiifanya badala ya kupata utaendelea mpaka uibe, ndio shetani atakuacha. Amen. Bwana atusaidie sana. Wachieni tutosheke na kile tunacho na tutoe fungo la 10 na tumfanyie Mungu kazi. Tuache kuregea ati tunakosa wakati wa kukuja kwa nyumba ya Mungu ama kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya baraka alizotubariki. Si muliona wamama hapa? Mungu alimatubariki sana. Anatupea mabiashara ama si kubarikiwa? Si kuna wenye hawana? Ama mnafikiri nyinyi mna biashara kukuja kanisani kuomba ama kwenda ushirika? Hiyo si kazi yenu juu mna mabiashara. Hiyo ni ya wale hawana mabiashara. Bwana asifiwe. Si ndio tunasemanga? Acio matirĩ na ũndũ mareka nĩkĩo matindaga kanitha-inĩ makĩhoya. Matakĩrĩ na wĩra. Bwana asifiwe. Matirĩ na we, hawana kazi. Hiyo ndio shida yao, wana shida huko wakiomba, wana masaa mingi juu hawana kitu ya kufanya. Haya, Bwana asifiwe. Ulitoa wapi biashara? Si pengine ni ile ulikuja ukatuambia mimi hata sijui nina shida, nataka muniombee, tunakuombea, Mungu anakupa pesa, unafungua kabiashara. Ikifika ushirika unasema unaenda nini? Biashara. Na ni ile tulifanya nini? Bwana asifiwe. Mungu aliye hai atusaidie. Kwa sababu kama kuna kusahau, wale wamemsahau Mungu si wengine, ni kina nani? Ni sisi. Bwana asifiwe. Nataka niongee kuhusu wamama, ndio ninajua sana. Bwana asifiwe. Ninajua hamtafurahia na najua mtanikasirikia, lakini mimi wacha nifanye nini? Wacha tu niongee. Bwana asifiwe. Hiyo wiki ilikuwa na mambo mengi sana yenye ilikuwa kwa program. Kuna siku ya kwenda mashule, kuna siku ya kupeana chakula, Kuna siku ya kuenda kijiji tukifanya nini? Nataka wamama waniambie, hata kama tukisema tutaenda kijiji, wamama wa Imara tungekuwa wangapi? Nijibuni. Tuliambiana tutaomba na tutajifunga na tutafungulia wapi? Watu wengine wakasema tusifunge Friday, juu Friday ni mkesha. Tusifunge Saturday juu Friday ni mkesha, tukifunga Saturday hatutaweza juu ya usingizi. Mnajua hata wale walisema watakesha tusifunge Saturday, hata kesha hawakuja. Walikuja?
Hapana.
Bwana asifiwe. Walikuja. Walisema tusifunge Saturday kwa sababu tutakuwa tumelala kwa mkesha. Kulikuwa na wamama ngapi kwa mkesha? Bwana atusaidie. Mungu aliye hai, aliye mkuu na wa ajabu atusaidie. Bwana asifiwe. Hata kesha hawakuja, hata hiyo Saturday jioni hawakufanya nini? Sasa walitaka tufanye aje? Mimi hata sijui. Walitukataza tuvuke Saturday, tuvuke Friday, hata hiyo Friday. Mnajua ni wamama wangapi walikuja? Hebu Mama Rakeli asimame. Eko nyina Rakeli. Haya, kuna mama mwingine hata sijui anaitwa mama nani, ni mgeni sana wa kanisa ya wa ushirika wa Imara. Ako wapi? Ah, good. Hawa ndio walikuja. Wangapi? Hawa ndio wali. Na asanti dada yangu, hata jana alikuja. Mpigieni makofi. Hata jana alikuja, hakusema yeye ni mgeni na anatoka Kwale. Bwana asifiwe. Hata nilijua jana ati yako Kwale, sikujua. Niliacha akiwa pale karibu na Mama Maureen. Aliniambia anatoka Kwale. Bwana asifiwe. Hata kama tuliwaambia tukuja tuoshe hii kijiji, tungekuwa na ule mama na Mama Rakeli. Hawa wamama wote wako kwa hii kanisa. Kwa sababu ya mashuhuri, kwa sababu ya bara. Kama hiyo ilikuwa siku ya kufunga na kuombea mashida zetu, na hamukuja. Mkiambiwa mkuja tutengeneze kijiji, will they come? Watakuja? Hamtaki kujibu.
Hapana.
Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Na kile kinatufunga ni kimoja tu, baraka ambazo Mungu ametubariki nazo. Amen. Na sio vibaya, baraka ni vibaya. Si unaona mwingine alisema hata Mungu tu atafanya nini? Hata understand. Haya, wacheni Mungu understand basi na atusaidie. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuliongea na Mama Sam tukaona tukisema tukuje, akaniambia utakuwa peke yako. Na ukipata mwingine ni wangapi? Wacha tuachane na hiyo kipindi. Nikamwambia all right, tuendelee na ile ingine. Bwana asifiwe. Kwa sababu tuliona itakuwa ngumu. Tulisema tukuje hapa saa ngapi? Tulisema tukuje saa ngapi? Kwa sababu kanisa tutaanza saa ngapi?
Saa 4.
Bwana asifiwe. Hata wakati saa 3:30 ilifika, ili tutafute wale tuliandika ili tuende vestry, hakuna. Na ilikuwa saa 3:30. Tutaanza saa 4 kweli?
Hapana.
Makosa ni ya nani? Ya Mungu.
Hapana.
Bwana atusaidie. Hata kuja wakati unaofaa bado ni kama kuchelewa sana na uendi pahali ufungui kazi, unaamuka tu unajitayarisha, unakuja, unachelewa.
Shida.
What about hiyo siku uko kazini mwako? Utakuja?
Hapana.
Utakuja?
Hapana.
Bwana atusaidie na munisamehe, si kupenda. Ni kuongea tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni mambo mengi, sio hayo peke yake, ni mengi ambayo tunafanya yenye imfurahishi Mungu. Na nikwambie, mwisho ya mambo haya yote, sanduku la agano linafanya nini? Linaibiwa na ule muovu shetani. Si wale tulikuwa sasa, mnakumbuka nyani alivaa nini? Nguo ya harusi. Amen. Alivaa nini? Kwa sababu aliuliza bi harusi kabla harusi, bwana harusi hajakuja. Akamwambia, nikwambie bi harusi, auko smart sana. Bwana asifiwe. Na yeye akafurahia juu yako. Anaona kama ni kupendwa.
Kupendwa.
Akaambiwa, hebu toa nguo nivae unione vile Vile ninakuona. Unione vile wewe uko. Eh? Vile ninakuona na wewe unione ninaye, ujue vile uko.
Kama nimevaa huko.
Si akatoa nguo akapea nyani. Na nyani akafanya nini? Si alimuuliza, si unaona vile uko?
Akavaa. Eh,
Lakini hakumrudishia nguo. Wakati huo huo bwana harusi akafanya nini?
akafika
Na nyani kwanza alikimbia akapanda kwa nini?
kwa mti na nguo
Akapanda na nini? Ile hivyo ndivyo shetani hutudanganya. Anatuambia ya kwamba sisi tuko sima, ndio aibe nini?
smart.
Akunyang'anye akili zako. Na hivyo ndivyo shetani alifanya kwa nyoka. Aliambia Hawa, Eve, ati mliambiwaje?
Tusi
Tuliambiwa tusikule ile mti wa katikati ya shamba.
eh,
Ai, hamjui? Mungu aliwadanganya.
eh,
Alijua mkikula ile mti mtakuwa werevu kama yeye.
mu,
Si unaona? Is it not the same?
eh, is the same.
Hivyo ndivyo shetani anapamba mambo, na kwanza haezi kuja na njia atijia hivi hivi, ni mjanja. Anakuja na ujaja.
Na ujanja
Na wewe unajikuta uko wapi? Kwa shimo.
hapo.
Bwana asifiwe. Bi harusi akikuja uko kwa shimo.
Amen.
Si Mungu atusaidie.
Sana
Si Mungu atusaidie.
sana.
Kila mmoja aerefuke.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni Ukristo tukae kwa
Ukristo
Mimi naambiaga watu ukikaa hivi mguu mmoja si mseme kwa na ingine, oh, unafikiri utakula matunda ya wokovu?
kwa Mungu, kwa shetani hakuna.
Uongo yako. Utasikiaga vile watu wanakula, lakini hujawahi onja. Amen.
Amen.
Kaa ndani. Kaa ndani.
Ndani.
Kaa ndani. Ukiamua kukaa ndani, kaa ndani. Kama hujaamua, kaa nje. Amen. Siku yako ikifika utakuja kwa wokovu.
Amen. Takuja.